Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Popote pale ambapo unaniangalia kwa njia ya mtandao wote, iwe ni kwa njia ya television au kwa njia ya Facebook au kwa njia ya YouTube. Basi naamini kabisa ujumbe huu utakubadilisha kabisa maisha yako, hasa kwa ajili ya mwezi wa pili. Na siku ya leo nataka niweze kukufundisha siri ambayo imeandikwa kwenye kitabu kile cha Zaburi 88 na mstari wa 8. Angalia Zaburi 88 mstari wa 8. Biblia inasema hivi: wanijuao umewatenga nami, wanijuao umewatenga nami. Ni Zaburi hiyo inasema, wanijuao umewatenga nami, umenifanya kuwa chukizo kwao, nimefungwa wala siwezi kutoka. Na ujumbe wangu utakuwa na kichwa kinachoitwa nimefungwa wala siwezi kutoka. Nimefungwa wala siwezi kutoka. Zaburi anasema, wanijuao umewatenga nami, umenifanya kuwa chukizo kwao, nimefungwa wala siwezi kutoka. Hapa ndio kuna siri. Ili mwezi wa pili upate kuwa mzuri kwako, nataka uweze kuangalia maandiko haya kwa makini sana. Maandiko haya yatakutoa na kupeleka kwenye level nyingine kabisa maisha yako. Biblia inaanza na kusema wanijuao, yani watu wanaokujua, umenitenga nami. Sikiliza, kuna roho ambayo huwa inawatenga watu na watu wenye baraka zao. Hapa Zaburi inasema wanijuao umefanyaje? Wanijuao, nirudie tena, wanijuao umewatenga nami. Alafu sio tu umewatenga nami, umenifanya kuwa chukizo kwao. Na angalia maandiko haya, siri ya baraka iko hapo. Unajua, ukitaka Mungu akubariki, Mungu anapotaka kubariki huwa anakutumia watu. Na ibilisi akitaka kuvuruga kwenye maisha yako, anakutenga na watu wenye baraka zako. Siku zote baraka zako ziko kwa mtu fulani. Mungu akitaka kuinue kwenye level nyingine, Mungu akitaka kutajirishe, atatumia watu. Na wachawi wanachofanya, wanapoona unataka uende kwenye level nyingine ya maisha, wachawi wanachofanya ni kukuchonganisha na watu wenye baraka zako. Ndio unaanza kushangaa watu ambao walikuwa kusaidia wanaanza kukuchukia. Ndio unaanza kushangaa wewe ghafla unaanza kukosana na watu wenye baraka zako. Mtu mmoja akasema, kama malaika aliyetumwa kwako kukuletea baraka unamtukana, nani atakaye kubariki? Kuna watu wengi wafahamu. Unashangaa unakosana na watu wenye baraka zako. Unashangaa watu wanakuchukia bila sababu yoyote. Yaani watu ambao walikuwa kuinua. Unashangaa bosi wako kazini, from nowhere bosi wako anakuchukia tu ghafla. Unashangaa mpaka wazazi wako waliokuwa kusaidia nao wanakuchukia tu ghafla. Unashangaa mpaka rafiki zako ambao ulikuwa nao vizuri zamani wanakuchukia tu ghafla. Ni nini? Biblia inasema wanijuao umewatenga nami. Alafu pia anasemaje? Anasema umenifanya kuwa chukizo kwao. Nataka nikuombee mwezi wa pili, Mungu akuunganishe na watu wazuri katika jina la Yesu. Mungu akuletee watu watakaoyainua maisha yako. Kama nilivyosema, baraka zako ziko kwa mtu fulani. Mungu akupatanishe na watu wenye baraka zako mwezi wa pili. Sema katika jina la Yesu Kristo. Alafu kingine anasema hivi, anasema nimefungwa wala siwezi kutoka. Hii ndio hatari zaidi. Anasema nimefungwa wala siwezi kutoka. Kuna watu ambao wamejaribu kutoka kwenye hali fulani. Mwingine amejaribu kutoka kwenye hali ya umaskini. Yaani upendi umaskini, unafanya bidii, unatumia nguvu nyingi sana, lakini unashangaa huwezi kutoka. Hakuna mtu yote ambaye anafurahia kuendelea kukaa kwenye hali ya umaskini. Hakuna mtu yote anayefurahia kuendelea kukaa kwenye hali ya ugonjwa. Hakuna mtu yote anapenda kuendelea kukaa kwenye hali mbaya. Kila mmoja huwa anajaribu kutoka. Kila mmoja huwa anajaribu kutumia bidii ya kutoka, lakini kinachoshangaza ni kwamba hawezi kutoka. Ukiona unajaribu kutoka mahali fulani, unajaribu kuchomoka kwenye hali fulani, alafu huwezi, ujue nyuma yake kuna nguvu isiyoonekana katika ulimwengu wa roho. Sasa nguvu hiyo hutaweza kuishinda katika hali ya kawaida. Sikiliza, nisikilize kwa makini sana. Kuna watu ambao wamejaribu kutoka. Biblia inasema Zaburi 88 mstari wa 8, anasema nimefungwa wala siwezi kutoka. Kila mwanadamu kuna mahali, kuna eneo fulani ambalo huwa anajaribu kutoka, lakini anashangaa hawezi. Nataka nikuulize wewe, ni nini ambacho umeshindwa kutoka? Ni wapi ulipofungwa na umeshindwa kutoka?
Je, ni kwenye umaskini kama nilivyosema, unashangaa watu wanapambana. Mwingine kafanya kazi ana umri wa miaka 40, mwingine miaka 50, anajaribu kutoka kwenye hali ya umaskini, anajaribu kutoka kwenye hali ya umaskini. Mwingine anajaribu kutoka kwenye hali ya madeni, lakini anashangaa hawezi kutoka. Mwingine anajaribu kutoka kwenye hali ya ulevi, lakini anashangaa hawezi kutoka. Mwingine anajaribu kutoka kwenye ile hali ya hasira, lakini anashangaa hawezi kutoka. Mwingine anajaribu kutoka kwenye hali ya zinaa, lakini hawezi kutoka. Kila mmoja huwa anajaribu kutoka mahali fulani, lakini kinachoshangaza ni kwamba mtu hawezi kutoka. Ndio maana Daudi analia hapa, anasema nimefungwa wala siwezi kutoka. Sasa kama umetumia nguvu zako, umetumia elimu yako, madaktari wamekusaidia, marafiki zako wamejaribu kutoa mahali wameshindwa. Yaani unajua inafika mahali mpaka watu ambao walikuwa wanakusaidia wanasema sasa tumeshindwa kumsaidia. Mpaka unashangaa watu ambao walikuwa wamejaribu kusaidia, wazazi wako nao wanasema tumeshindwa kukusaidia. Ni nini? Kuna nguvu imekushikilia ushindwe kutoka. Sasa leo nataka nikuombee Mungu akutoe hapo uliposhindwa kutoka. Nataka niachilie upako ukutoe hapo uliko. Sasa moja kwa moja nataka uinue mikono yako juu, kama unaweza ukashika mikono yako kwenye kichwa chako. Nataka nifanye maombi na wewe popote pale, ukiwa Afrika, uko Tanzania au nje ya Afrika, uko Amerika, Canada, uko Uingereza, Australia na maeneo yote, South Africa, Zimbabwe. Nataka nikuombee kwamba uweze kutoka kama Daudi anavyolia. Daudi analia anasema nimefungwa wala siwezi kutoka. Nataka nikuulize tena kwamba ni wapi ulipofungwa? Ni wapi ambapo umeshindwa kutoka? Umejaribu kutoka, wapi umeshindwa? Ni eneo gani ambalo umefungwa na huwezi kutoka? Huenda nimesema ni katika hali ya umaskini. Unajaribu kufanya biashara kwa bidii, umechukua mikopo benki, unaweka pale kwenye biashara yako ili utoke kwenye huo umaskini, lakini unashangaa unavyozidi kuchukua mikopo ndivyo hali inazidi kuwa mbaya. Ni wapi umeshindwa kutoka? Iko nguvu ya Mungu itakutoa pale hapo uliko sasa. Nataka uweke mikono yako kwenye kichwa chako, alafu nikuombee pale. Naamini kabisa utatoka. Nilikuwa nasikia ushuhuda mmoja, kijana mmoja aliyekuwa shoga kwa miaka 4. Ni kijana mdogo sana. Anasema alikuwa anajaribu kuacha, lakini alikuwa anashindwa. Anajaribu kuacha, anashindwa, mpaka alipokutana na nguvu kubwa ya Mungu, na ile nguvu mbaya ikasalimu amri. Sasa moja kwa moja nataka nikuombee. Huenda kuna hali fulani ambayo umejaribu kutoka umeshindwa. Kumbuka andiko letu Zaburi 88 mstari wa 8, Daudi anasema wanijuao umewatenga nami, na nimekuwa chukizo kwao, na nimefungwa wala siwezi kutoka. Sasa nataka leo Mungu akuunganishe na watu wazuri, Mungu akupe watu wazuri watakao kusaidia maisha yako. Alafu kingine nataka leo utoke kwenye hiyo hali ambayo umeshindwa kutoka. Hapo uliko sasa nataka nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, namwombea mtazamaji wangu huyu ananiangalia kwa njia ya mtandao wa Facebook na kwa njia ya YouTube na kwa njia ya television, na kuombea saa hii katika jina la Yesu Kristo, Mungu akuunganishe na watu wazuri watakao kusaidia mwezi wote wa pili. Mungu akuunganishe na watu wenye baraka zako. Popote pale ninaamuru katika jina la Yesu, Mungu akuletee watu watakaonunua bidhaa zako. Mungu akuunganishe na watu watakaoinua maisha yako. Mungu akuunganishe na watu wazuri watakaoinua maisha yako, na kuunganisha na watu wazuri kuanzia sasa, na kupatanisha na mabosi wako kazini, na kupatanisha na mabosi wako kazini, na kupatanisha tena na mabosi wako ili wakupandishe cheo. Hata kama unafanya kazi haionekani, waanze kuona unafanya kazi. Kuanzia saa hii na kuunganisha na mabosi wako, na kuunganisha na mabosi wako, na kupatanisha nao, waone unachofanya kwa jina la Yesu. Waanze kukupa sifa kwa jina la Yesu. Waanze kupandisha cheo katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia saa hii waliokuchukia watakupenda, na kupatanisha na mume wako huyu ambaye haoni unachofanya katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Saa hii inakutoa katika hali ya umaskini. Umejaribu kutoka kwenye umaskini na unashangaa unarudi pale pale.
Unajaribu kutoka kwenye hali ya umaskini, unapanda juu kibiashara, unashangaa unakuja kuanguka chini. Unajaribu kupiga hatua 10 mbele za kimafanikio, unashangaa unarudi hatua 30 nyuma. Umejaribu kwa bidii yako, lakini unashangaa hutoki. Hiyo roho ya umaskini ambayo imekufunga katika jina la Yesu Kristo, na kutoa kwenye hali ya umaskini, na kutoa kwenye kifungo hicho ambacho kimekufunga, na kutoa kwenye hilo gereza ambalo umeshindwa kutoka, magereza yote ya kiroho ya kuachie, na kutoa katika jina la Yesu Kristo. Umeshindwa kutoka kwenye hiyo kesi, umeshindwa kutoka kwenye hiyo kesi, funguka kuanzia sasa. Umeshindwa kutoka kwenye huo umaskini, maisha ya kuombaomba, maisha ya madeni, na kutoa kuanzia saa hii. Popote pale ambapo umeshindwa kutoka, umetumia nguvu zako zote, umetumia elimu yako yote, umetumia akili yako yote, lakini bado uko pale pale. Leo kwa nguvu ya Mungu na kutoa katika huo ulevi usio kawaida, na kutoa kwenye kifungo cha ulevi katika jina la Yesu, na kutoa kwenye kifungo cha hasira katika jina la Yesu, na kutoa kwenye kifungo cha zinaa katika jina la Yesu Kristo, na kutoa kwenye kifungo cha kuvuta sigara katika jina la Yesu Kristo. Na zaidi ya yote, na kutoa kwenye kifungo cha umaskini. Wewe ambao umehangaika kwa muda mrefu, naona unatoka kuanzia sasa, unaenda kwenye level nyingine. Hizo nguvu ambazo zimekushikilia, mizimu ya ukoo wenu iliyokushikilia kwamba hutakaa kutoka kwenye umaskini, na ivunja kwa damu ya Yesu. Hicho kifungo cha utasa ambacho kimekushikilia kwa miaka 20, hauzai, kila siku mimba inaharibika, na kivunja kifungo cha utasa, kikuachie uanze kuzaa watoto wengi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuanzia saa hii, hiyo hali mbaya ambayo haibadiliki, hayo maisha ambayo hayabadiliki, na kutabiria mwezi wa pili maisha yataanza kubadilika kuanzia sasa. Nasema tena, haya maisha yasiyobadilika, miaka yote uko pale pale, miaka yote uko vile vile, kuanzia sasa na vunja hicho kifungo, funguka kuanzia sasa, uanze kupiga hatua nyingine za maisha. Umekaa hapo kwa miaka mingi hujawahi kuolewa, kila siku wachumba wanakuacha, kila siku uchumba unavunjika. Kuanzia saa hii na vunja hicho kifungo cha kutokuolewa. Mwaka huu kabla hujaisha, uolewe na ukae kwenye familia yako, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen.